Wama yasturuna, na yale yanayoandikwa, na kwamba ma anta binicmati rabbika bimajnun, wewe Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam si kichaa kwa neema aliyokupa Mola wako. Mwenyezi Mungu amekupa neema nyingi. Sasa wanapokuita kwamba wewe ni mwehu, haya maneno sio ya kweli, kwa hiyo majibu ya kuwajibu. Na zaidi ya hayo ndio anamwambia, na wewe umeumbwa ukiwa na tabia maridhawa, tabia zako nzuri kupita kiasi. Uthibitisho mwingine wa Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Muhammad kwamba alikuwa ni mmoja wa viumbe waliokamilika, akmalu khalqillah, yani ndio viumbe wamekamilika katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu amemfanya kuwa ni mwenye tabia zilizo sawa, adabu yake nzuri. Kwa hadithi nyingine ya Imamu Bukhari, yeye mwenyewe Mtume anajigamba, anasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenitia adabu Mola wangu, kanifunza adabu Mola wangu, na adabu ile akaifanya kuwa bora. Ndio maana yeye hata ulipomkasirisha alicheka. Wewe ukiudhiwa ufanye jambo hivi ipite. Mtu akikukorofisha na wewe una uwezo utashughulika naye. Mara nyingi mtu anakusamehe ni ameshindwa cha kufanya, basi bwana Mungu atanilipia. Hauna nguvu. Ukiwa na nguvu unashambulia, lakini Mtume hakuwa hivyo hata mara moja, alikuwa ni mrahimu. Tazama, safari moja yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekopa pesa au diru, wasema wengine alichokopa sio pesa. Bwana Mtume alikopa jaketi inaitwa diru. Diru ni jaketi ambayo unaivaa juu ya nguo yako ya juu kwenye kifua, lakini ya chuma, kiasi kwamba ukiwa unapigana mtu akikuchoma kisu hakiingii, unahifadhika. Na ilikuwa ina seti, unapata seti inakuhifadhi kifua na tumbo, na seti nyingine inafunga kwenye kichwa. Seti inaitwa diru. Alafu Mtume akalipa. Hakuwa na tabia ya kuweka madeni, amekopa akalipa. Lakini bahati mbaya sana hakuwa na shahidi wakati analipa, na yule Myahudi akaona hii ni fursa ya kujipatia chochote, akaenda kumwambia nipe bwana, tena msikitini watu wamejaa, wewe umejifanyaga kila siku mtu wa haki, ni mwadilifu, nipe fedha yangu au rudisha jaketi langu. Mtume akamwambia hapana, rajatuhu laka, kama ni lile deni unalolisema mimi nikurudishia, sikuchukua, sio tabia yako na wote mnajua. Shahidi yako nani? Karudisha sawa, lakini shahidi yako nani wewe? Hana shahidi Mtume, hakuwa na mtu.
Tokea mtu mmoja anaitwa Khuzaima mle msikitini, akaona lo, huyu anataka kutumbua uso hapa, nataka kumdhalisha Mtume. Akasema ana shahadtu, asema mimi ni shahidi bwana, nakumbuka kabisa. Rajahu lak, alikurudishia huo mzigo bwana, wacha uhuni wewe. Yule Myahudi akafadhaika kidogo, hakujua kama kuna mtu anaweza kujitokeza.